Amen. If you're clapping for me, it's enough. We can do better for our Lord and Savior, even Jesus Christ. Come on, somebody lift your hands above your head. For Jesus, it has to be the best. Let's put our hands together again as we give Jesus a praise and a clap offering. Hallelujah to God. I said hallelujah to God. I have taught myself one thing. If it is to God, it must be the best. Whether it is a shout, whether it is an offering, whether it is a dance, whatever, if it is to God, it must be the best. Can we do it again? Hallelujah. One to go. You can as well open up your mouth and give him a shout as an offering. Thank you, Father. Amen, amen, and amen. Let's receive our mama, Reverend Christine again. Thank you, ma. Thank you so very much. Amen, amen, amen. I want to say that I'm greatly honored to be a part of what God is doing in this altar. This is an altar that has impacted me for years, and since the days of Mzee and the man of God. And standing here, to me, is not just to coming to share with us. It's also coming to collect a grace. My family sent me with greetings. Kindly receive them. Amen. Mama, thank you so very much for standing in and being a blessing to us. We are strong when we see you standing and being and strengthening us every time. Reverend Gidi, God bless you together with your family. Amen. And the leaders, the elders, amen. I appreciate all of us. And because of the interest of time, kindly lift up your hand. I want you to ask the Lord Almighty to speak to you. If I were you, I would be opening up my mouth to ask the Lord to speak to us. Amen. Open your mouth, open your mouth, open your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako,
Open your mouth. Ask the Lord to speak to you.
mwambie Bwana anene nawe.
One word from the Lord is enough to take you from the lowest to the highest.
Neno moja kutoka kwa Bwana latosha kukuinua kutoka chini kwenda juu.
One word from the Lord is enough to settle you.
Neno moja kutoka kwa Mungu linatosha kukuthibitisha.
They cried to God in their affliction.
Na mwinukie Bwana katika mateso.
And the Bible says, and the Lord sent forth his word,
Biblia inasema naye Bwana akatuma neno lake
and his word healed them.
na akawaponya.
His word delivered them.
Neno lake likawaponya.
Lift your voice, oh God, speak to us.
Inua sauti yako, e Bwana, tunene.
Send forth your word our way
Tuma neno lako kwetu
with grace and power.
kwa neema na nguvu.
Let burdens be lifted over our shoulders,
Wacha mizigo ikaondolewe toka mabegani
and let yokes be broken in the name of Jesus.
na nira zivunjike kwa jina la Yesu.
Take the center stage and glorify yourself.
Chukua nafasi na ukajitukuze.
Take the eminence and reign in this altar.
Chukua sifa zote na ukaweze kutawala katika madhabahu haya.
And worthy as I feel,
Na kama vile tunavyosikia,
use me to be a blessing.
ukanitumie kuwa baraka.
Give me the tongue of the wise
Nipatie kinywa cha wenye hekima
and the lips of the prudent,
na mdomo wa uadilifu,
that I may declare the immutability of your counsel.
ili nikaweze kutangaza ukuu wa maagizo yako.
Change our lives.
Badilisha maisha yetu,
Impact us in a great way.
tupachike kwa njia kuu,
Our gathering is not in vain.
kukusanyika kwetu kusiwe bure, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen and amen.
Amina na amina.
Hallelujah to God.
Haleluya kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
I want you to look for two people or three people.
Nataka utafute watu wawili au watatu,
Slap them very well, high five.
wapatie tano za juu,
Tell them this is the last time you're seeing me this way.
waambie hii ni mara ya mwisho unaniona nikiwa hivi.
The next time you see me,
Wakati mwingine utakaponiona utasikia ushuhuda wangu, utauona muujiza wangu.
you will hear my testimony. You will see my miracle. Come on, prophesy to somebody.
Mtabirie mtu
If they are still standing and they are not talking,
kama amesimama na haongei,
you can still shake them.
Prophesy to them.
Kamtingishe, mtabirie.
This is the last time you're seeing me this way.
Hii ni mara ya mwisho unaniona namna hii.
You see me again, you will hear my testimony.
Ukiniona tena utasikia ushuhuda wangu.
You see me again, you will see what God has done in my life.
Ukiniona tena utaona kile Bwana ametenda maishani mwangu.
Hallelujah to God.
Haleluya kwa Mungu.
Before we take our seats, I want us to look at a passage in the scripture.
Kabla ya kuketi, nataka tuangalie ukurasa kwenye maandiko.
We will all of us lead it like mass choir.
Sote tutasoma kama kwaya kubwa.
It is quite a long passage,
Ni ndefu kidogo mstari huo,
but God will help us.
lakini Bwana Mungu atatusaidia.
Matthew chapter number 25,
Mathayo 25,
we are looking from verse 14 to verse 30.
tuangalie mstari wa 14 na 15.
Amen. I want us to read once. No, I want all of us to read from the screen.
Nataka sote tusome kupitia runinga pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Okay, please. Did you leave your mouth at home? So can we do the reading together?
Twaweza kusoma pamoja?
Hallelujah. One to go. No, we can do better. We can do better than that.
Twaweza kufanya vizuri.
Hallelujah. One to go. For the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered his goods to them. 15. And to one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1, to each according to his own ability. And immediately he went on a journey. 16. 5 talents, went and traded with them and made another 5 talents. 17. And likewise, he who had received 2 gained 2 more also. 18. But he who had received 1 went and dug in the ground and hid his Lord's money. His Lord's money. 19. After a long time, the Lord of those servants came and settled accounts with them. 20. So he who had received 5 talents came and brought 5 other talents, saying, Lord, you delivered to me 5 talents. Look, I have gained 5 more talents beside them. 21. His Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You were faithful over a little things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. 22. He also who had received 2 talents came and said, Lord, you delivered to me 2 talents. Look, I have gained 2 more talents beside them. 23. Volume. Good and faithful servant. You have been faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Then he came and said, Lord, I knew you to be a hard man, reaping where you have not sown and gathering where you have not scattered seed. 25. And I was afraid and went and hid your talent in the ground. Look, there you have what is yours. But his Lord answered and said, kila mtu anasoma to him, you wicked and lazy servant, you knew that I reap where I have not sown and gather. 27. So you ought to have deposited my money with the bankers, and at my coming I would have received back my own with interest. And 28. Therefore, take the talent from him and give it to him who has 10 talents. 29. For to everyone who has more will be given, and he will have abundance.
But from him who does not have, even what he has will be taken away. 30. And cast the unprofitable servant into the outer darkness. There will be weeping and gnashing of teeth. Kindly, you may sit in heavenly places.
Unaweza kuketi tafadhali.
Amen. Glory to God.
Amina, utukufu kwa Mungu.
I want to believe God
Nataka nimwamini Mungu
that the Lord will help us in this service
ya kwamba Bwana atatusaidia katika ibada hii
to flow from what God was doing during the conference.
ili tuendelee kutiririka kwa kile ambacho Bwana amekuwa akikifanya katika kongamano.
And being a leadership conference,
Na ikiwa ni kongamano la viongozi,
I want to look at you with the eyes of a leader.
nataka nikutazame wewe kwa macho ya kiongozi.
So I will be talking to you as I am talking to leaders,
Kwa hivyo nitakuwa ninawanenea kama vile nanenea viongozi.
because as the man of God said earlier,
Kwa maana kama vile mtumishi wa Mungu amesema hapo mbeleni,
we are all leaders in our respective places.
sote ni viongozi katika maeneo yetu.
Jesus spoke to the disciples,
Yesu akazungumza na wanafunzi,
but he preached to the masses.
lakini alihubiria makutano.
I want to restrain myself from preaching and jumping along,
Nataka nijizuie kutoka kuhubiri na kuruka peke yake,
but I want us to have a talk this morning.
lakini nataka tuwe na gumzo asubuhi hii.
But the word of God is powerful.
Lakini neno la Mungu lina nguvu.
You will not leave this place the same way you came.
Hautaondoka mahali hapa vile ulivyokuja.
The Bible says, I have not asked the seed of Jacob to seek me in vain.
Biblia inasema sijauliza uzao wa Yakobo wanitafute bure.
So it is not in vain that we gathered in this service.
Kwa hivyo sio bure kwamba tumekusanyika katika ibada hii,
At the preaching, at the teaching of the word of God,
katika kuhubiri na kulifundisha neno la Mungu.
the power of God is still present.
Nguvu za Mungu bado zipo.
The sick will be healed.
Wagonjwa watapona.
Something will happen into your life.
Kitu kitatendeka maishani mwako.
I saw a scripture in Ezekiel chapter 2 and verse number 2.
Naliona andiko katika Ezekieli mlango wa 2 mstari wa 2.
Billy. The Bible says, and the Spirit entered me
Biblia inasema na Roho akaingia ndani mwangu
while he spoke to me.
alipokuwa ananena.
When the word of God is coming into your life,
Wakati neno la Mungu laja kwenye maisha yako,
the word of God is a container.
neno la Mungu ni kifurushi ambacho kimejaa.
It is so loaded. So whilst the word of God is being taught,
Kwa hivyo neno la Mungu linapofundishwa,
something will enter you.
kitu kitakuingia.
The entrance of the word of God.
Neno la Mungu linapoingia,
The Bible says it shatters darkness
Biblia inasema kwamba linapasua giza
and bring understanding to the simple.
na linaleta ufahamu kwa yule asiye nao.
In Isaiah chapter 9 and verse number 8,
Isaya 9 mstari wa 8, Biblia linazungumza na kusema
the Bible speaking says, he sent a word into Jacob,
alituma neno kwake Yakobo,
and the word brought forth a nation.
na neno likaleta taifa.
A word entered a man,
Neno liliingia ndani ya mtu,
and out of a man, a nation emerged.
na kutoka ndani ya mtu taifa likatokea.
When a word enters into your life,
Wakati neno linaingia ndani ya maisha yako, linatoa kitu,
it brings out something. And this is what I believe, that God will bring out something out of our lives.
na ninaamini ya kwamba Mungu anachipuza kitu kutoka maishani mwako.
Oh, glory to God.
Oh, utukufu kwa Mungu.
There are four things that determine the health of every ministry.
Kuna vitu vinne ambavyo vinaweza kuchangia afya ya kila huduma.
Number one is covenant relationships.
Cha kwanza ni mahusiano ya kimaagano.
I am already teaching. If you're waiting for me to start, we are somewhere now.
Kama unangoja tuanze, tuko mahali tayari pale.
Four things that determine what we call the health of every ministry.
Vitu vinne ambavyo vinachangia kile tunachokiita afya ya kila huduma.
Number one is covenant relationships.
Kwanza ni mahusiano ya kimaagano.
Number two is sacrifice.
Ya pili ni dhabihu.
Number three is fellowship.
Ya tatu ni ushirika.
And number four is commitment.
Ya nne ni kujijukumisha.
By the grace of God, I want to speak on one: commitment.
Kwa neema ya Mungu, nataka ninene moja, Kuweza kujukumika.
And we shall be defining commitment in this service.
Na tutakuwa tunatafasiri majukumu ama kujijukumisha katika hii huduma.
And trust God that God will help us.
Na tunaamini Mungu ya kwamba Mungu atatusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's begin somewhere.
Tuanzie mahali.
What is commitment?
Je, kujijukumisha ni kitu gani?
Commitment is total involvement into a cause
Kujijukumisha ni kujipeana kikamilifu kwa swala
without succumbing to the pressure of quitting.
pasipo kuanguka kwa yale changamoto ambazo zipo,
Without succumbing to the pressure of quitting.
kuliko kuweza kujiachilia ama kuondoka kwa sababu ya changamoto
Until the intended fruit is achieved.
mpaka lile tunda ambalo lilikuwa linatarajiwa lipatikane.
So when you give yourself wholly to a cause
Kwa hivyo unapojipeana kikamilifu kwa swala,
for a particular purpose,
kwa lengo fulani,
and you don't quit,
na usiweze kutahayari,
it is called commitment.
inaitwa kujijukumisha.
In other words, you give yourself to an assignment.
Kwa maneno mengine, unajipeana kwa swala,
You give yourself to a responsibility.
unajipeana kwa jukumu fulani,
No matter the battles, no matter the challenges, no matter the offenses, you don't quit at all.
hata kama vita viweje, hata kama changamoto ziweje, hata kama kutakuwa na vikwazo vya kivipi, haukati tamaa kabisa.
Giving yourself into a cause,
Ukijipeana kwa swala,
and you don't succumb to the pressure of quitting.
alafu usiweze kuanguka na kukata moyo kwa sababu ya changamoto.
Now, that is called commitment.
Kwa hivyo hiyo inaitwa kujijukumisha.
Hear me, child of God.
Nisikilize mwana wa Mungu,
Pleasure will always suffice.
kila wakati kutakuwa na changamoto.
Things to make you quit will always come.
Vitu vya kukusababisha uvunjike moyo vitakuja kila wakati.
I want to believe that every one of us here
Nataka niamini kila mmoja wetu hapa
can be traced in a particular cluster.
anaweza kupatikana miongoni kwa kitu kimoja.
Maybe you're in the choir or in the praise and worship.
Labda uko kwenye kwaya ama kikundi cha sifa na ibada.
Maybe you're in the sanctuary keeping,
Labda wewe ni mtu wa kuweza kuweka usafi kwenye, ama uko katika ile kukaribisha wageni, ama uko katika mashimanzi.
hospitality, or protocol. Every one of us should be traced somewhere.
Kila mtu lazima apatikane mahali,
As long as you are serving the Lord,
ili mradi unamtumikia Mungu.
challenges will come.
Changamoto zitakuja, vita vitakuja,
Battles will come. Because your responsibility is a mantle.
kwa sababu majukumu yako ni vita.
And every mantle attracts battles.
Na kila huduma huwa inaashiria ama inaleta vita.
They will step on your toes.
Watakanyaga vidole vyako, watakukwaza.
They will offend you. But when you are committed,
Lakini ukiwa umejijukumisha, hata kama kutakuwa na changamoto za kivipi, hata kama kutendeke nini kwako, hautakata tamaa
no matter the pressure, no matter what happens to you, you cannot give up until the purpose is achieved.
mpaka lengo likaweze kutopatikana,
Until the fruit is achieved.
mpaka tunda liweze kupatikana.
Am I talking to someone here? So you don't give up
Nazungumza na mtu hapa, haukati tamaa
until the fruit is achieved.
mpaka tunda lipatikane.
The word responsibility
Neno ya kwamba majukumu linatoka kwa maneno mawili:
comes from two words. Responding with your ability.
kuitikia kwa uwezo wako.
Every man has capabilities and abilities.
Kila mtu ako na uwezo na nguvu fulani.
Taking responsibility is responding with your ability.
Kuchukua majukumu ni kuweza kuitikia kwa uwezo wako.
Hata kama sina point unasema amen.
Amina.
Sema amen ya afya.
Amen.
Are we together, jameni?
Tumoja.
Kuna, okay, let me not go that direction.
Acha nisiende huko.
The best way to be committed is to have a burden.
Ile njia nzuri ya kuweza kujukumika ni kuwa na mzigo.
Kazi ya Mungu haifanywi na watu ambao hawana mzigo. It takes a burden for you to be effective intercessor.
Inagharimu mzigo kwa wewe kuwa muombezi mwenye atakuwa na matokeo.
It takes a burden for you to be an effective giver.
Inagharimu mzigo kwa wewe kuwa mtoaji mwenye atakuwa na matokeo.
Without a burden, forget about Commitment.
Bila mzigo sahau kuweza kujijukumisha.
A burden regulates your commitment.
Ule mzigo unaweza kuashiria kujukumika kwako.
If you look in the scriptures, there are two people.
Ukiangalia kwenye maandiko, kuna watu wawili.
There is Solomon, the son of David, and there is Nehemiah, the builder of the wall.
Kuna Sulemani mwana wa Daudi, alafu kuna Nehemia mjenzi wa ukuta.
We see Solomon with every resources at his hand,
Tunamuona Sulemani akiwa na kila rasilimali mikononi, lakini hana mzigo.
but without a burden. It took him 7 years
Ilimgharimu miaka 7
to build the house of God with the resources at his disposal.
kujenga nyumba ya Mungu akiwa na rasilimali kwenye nazo.
Everything he needed was available.
Chochote alichokihitaji kilikuwepo,
But because he had no burden,
lakini maana hakuwa na mzigo,
it took years to build something that would have taken days.
iligharimu miaka kujenga kitu ambacho kingechukua siku chache.
Now look at Nehemiah.
Aya, tumwangalie Nehemia.
He has no resources.
Hakuwa na rasilimali,
He has no partners at the beginning.
hana watu wa kushikana na yeye katika kujenga, lakini ana mzigo.
But he has a burden. Because of the burden, the Bible says he built a perimeter wall of an entire city.
Kwa sababu ya mzigo, maandiko yanasema alijenga ukuta wa kuzunguka mji mzima.
A perimeter wall of an entire city.
Yaani ukuta wa kuzunguka mji mzima.
And he built it in 52 days.
Alafu alijenga kwa siku 52
Without resources,
asipokuwa na rasilimali, lakini na mzigo.
but with a burden. Solomon with his resources,
Sulemani pamoja na rasilimali zote bila mzigo,
without a burden, took him 7 years
ilimgharimu miaka 7
to build one unit in the city.
kujenga kitu kimoja kwenye mji.
When we catch a burden of this vision,
Tunapopata mzigo wa maono haya,
hear me, child of God, everything will fall in its place.
kujenga mtu wa Mungu, kila kitu kitafuatia mahali pake.
Things will move gracefully.
Vitu vitaenda kwa neema.
The reason why they will push you
Kinachosababisha usukumwe
is because you are lacking a burden.
ni kwa sababu hauna mzigo.
Oh, hata kama sina point unasema amen.
Amina.
When you catch a burden, my friend, you will discover nobody will push you.
Ukipata mzigo utatambua kwamba hakuna atakayekusukuma.
Ni kama Mwea ndio tuko na shida, tunasukuma watu sana. Hapa Nairobi watu wanajituma.
Hey, hapa tunahitaji bulldozer.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's look at verse 14. Let's look at this scripture.
Tuangalie hili andiko mstari wa 14.
Let's look at verse 14.
Mstari wa 14.
Matthew 25 verse 14.
Mathayo 25 mstari wa 14.
Now the Bible says, for the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country.
Biblia inasema, maana mfalme wa Mungu ni kwa mfano wa mtu anayeenda katika nchi ya mbali.
This is the picture of ministry.
Hii ni taswira ya huduma.
Ministry is likened unto a man on the move,
Huduma inafananishwa na mtu anayesafiri
going to a far country.
akienda kwa nchi ya mbali.
Now, this is the principle of preparation.
Sasa hii ni kanuni ya maandalizi.
If we shall go very far,
Iwepo tutaenda mbali sana,
we must prepare for the far.
lazima tujiandae kwa huo mbali.
Hata kama sina point, tafadhali amen, unanichoteeko.
Amina.
Are we together?
Amen.
So it's likened to a man that is on the move, not something static.
Haifananishwi na kitu kilichosakama, inafananishwa na mtu anayesafiri.
So we need to prepare for where we are going.
Lazima tujiandae kwa kule tunakotaka kwenda.
Now look at this scripture very well.
Sasa angalia andiko hili vizuri sana.
The Bible says he called his own servants
Biblia inasema aliwaita watumwa wake mwenyewe
and delivered his goods to them.
na akapeana mizigo yake kwao.
So the goods belong to the master,
Kwa hivyo hii mizigo ni ya yule bwana,
but they were delivered to the servants.
lakini imepatiwa kwa wale watumishi.
I came to remind you, everything you have is given you.
Nimekuja kukukumbusha, kila kitu ulicho nacho umepawa.
The resources you have are given you.
Rasilimali ulizonazo umepewa.
The Bible says, silver and gold have I none.
Biblia inasema fedha na dhahabu sina.
In other words, he is saying, I don't have it.
Kwa maneno mengine anasema sina kitu.
The same Bible says that silver and gold belongs to God.
Biblia hiyo hiyo inasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
A cattle on 1,000 hill belongs to God.
Ng'ombe maelfu mlimani ni wa Mungu.
The earth and the fullness therein belongs to God.
Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu.
Everything you have is given you.
Chochote ulicho nacho umepewa.
The gift you have is given you.
Karama uliopewa umepewa.
The talent you have is given you.
Vipawa ulivyo navyo umepewa.
Am I talking to someone here?
Je, naongea na mtu hapa?
He delivered his goods to the servants.
Aliwapatia mizigo yake wale watu wafanyikazi.
Every leader in the church,
Kila kiongozi kanisani, kila mtendakazi kanisani, neema ulionayo, kipawa ulichonacho, pesa ulizonazo, rasilimali ulizonazo si zako,
every worker in the church, the grace you carry, the gift you have, the money you have, the resources you have are not yours. They have been delivered to you.
yani umekabidhiwa.
Am I talking to someone here?
Naongea na mtu,
You have nothing of your own.
hauna chochote kilicho chako.
The Bible speaking says, you are of God, little children.
Biblia inazungumza kusema wewe ni wa Mungu, mtoto mchanga.
Even you, you are not of yourself.
Hata wewe si wako mwenyewe.
The air we breathe is given us.
Hewa tunayoipumua tumepawa, maisha tulionayo tumepewa.
The life we have is given us. This is the reason why
Hii ni sababu kwa nini
once we have this understanding, nobody will push you to go and serve God.
tunapopata ufahamu huu, hakuna atakayekusukuma ukamtumikie Mungu, maana kipawa umekabidhiwa.
Because your gift is given you. Hata kama sina point unasema amen. So if he delivered his goods to these people,
Akapeana vipawa vyake kwa hawa watu.
what they were given was something that was given to their trust.
Kile kitu walichopatiwa ilikuwa kimepeana kwa hifadhi yao.
I wish I can preach it better.
Natamani ningehubiri zaidi.
Ambia jirani yako, what God has given you
Mwambie kile Bwana alichokupatia
is given for master's use.
kimepeanwa kwa sababu ya kutumiwa na Bwana.
For master's use.
Kwa kutumiwa na Bwana.
Whatever you have,
Chochote ulicho nacho,
you can sing well.
unaweza ukaimba vizuri, ni kwa sababu ya kutumiwa na Bwana.
It is for the master's use. You don't determine what you will do with it.
Ni Bwana atakayeashiria utafanya nini nacho.
Look at verse 15.
Angalia mstari wa 15.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
To one, he gave 5 talents.
Kwa mmoja ikapeanwa talanta 5, kwa mwingine 2, mwingine 1.
To another, 2. Another 1. Now look at that.
Angalia hiyo.
To each according to his own ability.
Kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake.
The master was not testing their abilities.
Yule bwana mkubwa alikuwa hajaribu uwezo wao.
He knew their capacity before he gave to them.
Alijua viwango vyao kabla ya kuwapa.
He was not trying to see whether they will do it.
Hakuwa na wakati wa kujaribu kama watafanya au la.
He knew the capacity they carried.
Alijua viwango vyao.
Everyone was given according to his own ability.
Kila mmoja alipewa kulingana na uwezo wake.
Everything you don't have today
Chochote ambacho hauna leo
is because you don't have the ability to manage it.
ni kwa sababu hauna uwezo wa kukitunza.
It is not that God is not a giver.
Si kwa maana Mungu si mpeanaji.
It is not that God has forgotten you.
Si kwa sababu Mungu amekusahau.
It's because you lack in capacity.
Kwa sababu hauna hicho kiwango.
Am I talking to someone here?
Naongea na mtu hapa.
Sometimes we tell God, why have you not given me this and that?
Wakati mwingine tunamuuliza Mungu, kwa nini hujanipa kitu hiki?
He gave them according to their own capacity.
Aliwapatia kulingana na viwango walivyo navyo.
In Galatians chapter 4 and verse 1 and 2,
Wagalatia 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema
the Bible says, as long as a heir is a child,
ili mradi bado yule mrithi ni mtoto mchanga,
he differs not from a slave,
yeye hana utofauti na mtumwa, hata kama yeye ni bwana wa vitu vyote.
though he is a master of all. The Bible says he shall be under tutors and guardians
Maandiko yanasema kwamba atakuwa chini ya wasimamizi na walimu
until the time appointed of the Father.
mpaka wakati uliowekwa na Baba.
Other version says until the time of his maturity.
Kuna tafsiri zingine zinasema mpaka wakati wa ukomavu wake,
Until he has capacity,
mpaka atakapopata hicho kiwango
he shall not be given anything from his power.
hatapewa chochote ambacho ni chake.
He is the master of all, but he will live like a slave.
Ni bwana wa vyote, lakini anaweza kuishi kama mtumwa.
If there is something we need to build, is capacity to handle.
Kama kuna kitu lazima tujenge ni uwezo wa kuweza kuangalia.
If there is something we can build as leaders, is capacity.
Kama kuna kitu ambacho lazima tujenge kama viongozi ni viwango.
Look at Songs of Solomon chapter 8,
Angalia Wimbo Ulio Bora mlango wa 8
verse 8, 9, and 10.
mstari wa 8, 9 na 10.
The Bible says this is a family concerned.
Biblia inazungumza, hii ni jamii ambayo kidogo iko na swala.
They are saying, we have our little sister.
Wanasema tuna dada yetu mdogo.
She has an embargo.
Yeye ana shida.
She has no breast.
Hana maziwa, hana matiti.
What shall we do to her if a man comes to ask for a hand of marriage?
Jameni, tutafanyaje wakati mwanaume anakuja kumposa?
Because of her incapacity,
Kwa sababu ya kukosa hicho kiwango,
because of her immaturity,
kwa sababu bado hajakomaa.
she has no breast. Talking, she is not mature for marriage.
Yaani hana matiti, tukizungumza ni kwamba hajakomaa.
So they are saying, if our sister has breast,
Kwa hivyo wanasema iwepo dada yetu atakuwa na matiti,
opportunity will knock on her door.
fursa zitabisha kwake.
In verse 9, they are saying, what can we do to our sister?
Mstari wa 9 anasema tutamfanyaje dada yetu?
If she is a wall, we will build upon her a battlement of silver.
Iwepo kama angelikuwa ni ukuta tungejenga juu yake,
If she is a door,
kama angekuwa mlango
we will use hardwood.
tungetumia mbao za kukaa sana,
In other words, they are saying we can spend to make her mature.
ya kwamba tunaweza kugharimika ili tumsababishe akomae.
Because as long as she has no breast,
Lakini kwa sababu ili mradi bado hana maziwa ama matiti,
her blessing will still tally.
baraka yake bado itakawia,
Her breakthrough will still be at large.
upenyo wake bado utakuwa mbali.
But if she matures, she will find favor.
Lakini akikomaa atapata kibali.
Look at verse number 10.
Angalia mstari wa 10.
Now, the sister that has no breast,
Yule dada ambaye bado hana matiti, hivi ndo anavyosema.
this is what she is saying. My sisters, all over a sudden, I am now a wall, and my breasts are like towers.
Anasema, dada zangu, sisi sote ghafla sasa mimi ni ukuta na maziwa yangu ni kama ngome.
Now I have found favor in the eyes of who should marry me.
Sasa nimepata kibali kwa macho ya yule atakayenioa.
In verse number 8, things are not working.
Mstari wa 8, mambo hayaendi,
Not because she is not a sister,
si kwa sababu si mkakamavu,
but because she lacks capacity, but because she is not mature.
lakini kwa maana hana kiwango, lakini kwa sababu hajaweza kukomaa.
The day she matures, her blessing enters her life in style.
Wakati atakapokomaa, baraka yake inaingia maishani mwake kwa muundo.
I prophesy in the name of Jesus, before the end of this year, as you build your capacity, your blessing will look for you.
Ninatabiri kwa jina la Yesu, kabla ya mwaka huu kuisha, unapojenga viwango vyako, baraka yako itakutafuta.
I don't like your amen. Your blessing will look for you.
Mwambie jirani, baraka yako itakutafuta.
I don't like your amen. Your blessing will look for you.
Sipendi amina yako, baraka yako itakutafuta.
Sema amen. God does not allocate you what you want.
Mungu hakuletei kile unachotaka,
He allocates what you can manage.
anakupatia kile unachoweza kukihifadhi ama kukitunza.
Develop capacity for it.
Jenga kiwango.
God is more willing to dispense.
Mungu yuko tayari kuachilia.
The problem is your capacity.
Shida ni kiwango chako.
In 2 Kings chapter 4 and verse 6,
Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 6,
the oil did not stop.
mafuta hayakukoma,
The oil stayed.
mafuta yaliendelea.
It could not continue flowing
Ilikwama, haingeendelea kutiririka,
because there was no vessel.
kwa maana hakukuwa na chombo,
There was no capacity to handle it again.
hakukuwa na kiwango cha kuweza kuidhibiti tena.
Niulize, uliacha amen nyumbani? Unajua venye unaninyamazia mpaka nashangaa, ninaileta ama bado nitajikakamua tu. Number 2, what is commitment?
Kujukumika nini? Namba 2.
Commitment is owning responsibility
Kujukumika ni kuweza kuwa na majukumu
as though it belongs to you alone.
ni kana kwamba ni yako wewe peke yako.
Owning responsibility
Kuyashika yale majukumu
as though it belongs to you alone.
ni kana kwamba ni yako wewe peke yako.
That is commitment.
Hiyo ni kujukumika.
Anytime You are doing things haphazardly,
Wakati wowote unapofanya mambo nusunusu,
you are not doing it in commitment.
hauyafanyi kwa kujukumika.
When you are doing something and your mind is telling you, so and so should also be here, we do together.
Wakati unafanya kitu alafu akili yako inakwambia fulani na fulani wangekuwa hapa tufanye pamoja, wewe haujajukumika.
You are not committed. Commitment ni kuifanya kana kwamba hakuna mwingine anakuja kuifanya. Yani commitment is like, if I don't pray, nobody else is praying.
Yaani kujukumika ni kana kwamba kama sitaomba hakuna mwingine wa kuomba.
If I don't give, nobody else will give.
Kama sitoi hakuna mwingine atakayetoa.
If I don't attend that conference, nobody else will attend.
Kama sihudhurii lile kongamano hakuna mwingine atakayehudhuria.
So it's taking responsibility as though it belongs to you alone.
Kwa hivyo ni kuyachukua majukumu, ni kana kwamba ni yako wewe peke yako.
Stop waiting for others to come and join you.
Wacha kungojea wengine waje kuungana nawe.
If you are seriously committed,
Iwepo wewe kabisa umemakinika kuweza kujukumika, hautawangojea wengine.
you will not wait for others. I don't know whether I'm making a point here.
Sijui kama hapo nimeleta pointi.
So anytime you are waiting for people to come,
Wakati wowote unapongojea watu waje,
then you are not committed.
basi wewe hujajukumika.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua watu hawakuji. Hiyo ni language ya wakora. Watu ambao sio committed.
Ehe. Ehe.
Unajua ni kama, yani unaona watu tunatoa pesa tujenge ile facility. Unataka kuona watu wanaekelea nini ili hata wewe ujue utaekelea nini. Hauna commitment.
Ehe.
Commitment ni mtu asipotoa, sidhani Mungu, nisipotoa mimi sidhani kuna mwingine atatoa.
Aha.
Ukifikia hiyo kiwango basi umefikia ile kitu tunaongelelea commitment.
Amen.
Now look at this.
Tuangalie hii.
When verse 15 or verse 16, when the master gave the talents,
Wakati yule bwana mkubwa alipeana vipawa,
he did not tell them what to do.
hakuwaambia wafanye nini.
He never told them how far he will be away.
Hakuambia ataenda kwa muda upi.
Imagine a master giving you abilities,
Waza kwamba Bwana amekupatia talanta,
callings, passions, talents, resources.
vipawa, rasilimali,
And he's not telling you when he will be back.
alafu hajakwambia anarudi lini,
And he's not telling you what to do with the gift.
alafu hajakwambia hata utafanya nazo nini.
Unajua mtu wa Mungu, kama mbingu inaweza ikaongea vizuri, iseme ya kwamba Yesu anakuja December, na iwe si ile ya manabii wa uongo, cha ukweli, utafurahia kuwa mchungaji.
Amina.
Hawa wote watakuja morning glory. Tithing itakuwa 100%.
Amina.
Hakuna counseling itafanyika. Kwa sababu wanajua ile siku wanakuja watajiandaa. Sasa challenge yenye tuko nayo, hatujui anakuja siku gani. Na alikupatia karama, mwingine ni mhubiri hapa, mwinjilisti hapa. You know what amazes me here?
Unajua siri iko hapa.
He never told them that you are an evangelist. Wake up in the morning. Get into the stage where people are being packed into buses. He is not telling them what to do with the gift.
Hawaambii watafanya nini na kipawa ya kwamba wewe ni mwinjilisti, amka asubuhi.
It is you to advise yourself.
Ni wewe uweze kujipatia ufahamu.
Mimi ni mpishi. Naweza pika chapati. Ifunguliwe kama kitabu hivi. Yaani chapati iko na pages. Ujiambie kutoka leo na hii kitu Mungu amenipatia. Hivi kila Jumapili nitapika chapati. Mimi ni mwimbi. Mwimbaji. Forgive my where I'm coming from.
Endelea.
Kiswahili chetu sio kama cha Gidi cha mtu wa Mungu hapa. Kiswahili cha kwetu ni corrupted. Ile jina inatokaka tu sawa sawa ni Jesus. Hii ingine tukachimbe mashimo, yani tunaharibu, lakini Mungu anatusaidia.
Safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
My point is,
Point yangu ni,
if you know God has given you something,
ukijua kwamba Mungu amekupa kitu,
begin to do something what God has given you.
Anza kukitendea kazi kile alichokupa.
Do something now with what God has given you.
Fanya kitu sasa na kile Mungu alichokupa.
If you know your smile is infectious,
Ukijua kwamba tabasamu yako inaathiri.
ingia kwa ushering. Na unakuja mapema kuliko kila mtu. Alafu unaianzia kusalimia. Hiyo smile itafanya watu waongezeke kanisani. Unajua kuna mtu tukiweka pale kinaumana. Ni kama askari, utakaa hapa. Hapana, wacha nikae. Wewe ni hapa. Unashinda tumeleta askari kwa usher ama namna gani? If you know what God has given you,
Ukijua kile Mungu alichokupa,
begin to maximize on it as early as now.
anza kukitendea kazi na kukiboresha sahi.
Usingoje kupangiwa maombi na wewe ni muombi, ni muombezi. Usingoje. Jitume. Sema amen. Now, look at this scripture.
Sasa tuangalie ile andiko.
All the three servants,
Wafanyikazi wote wengine,
the one received 5,
mmoja alipokea 5, mwingine 2, mwingine 3, mwingine 1.
the other one 3, the other one 1. All of them had the same opportunity for the reward.
Wote hao walikuwa na fursa ile ile ya ujira.
The master knew, the one I gave 1,
Bwana alijua kwamba yule niliyempatia 1
I will reward him for what he has done.
nitampatia ujira kwa kile alichokitenda.
The one who has 5, I will reward him for what he has done.
Yule aliye na 5 nitampatia ujira kwa kile alichokifanya.
Nobody was excluded from the reward.
Hakuna aliyetengwa kwamba hatapewa ujira.
I came to remind you this morning,
Nimekuja kukukumbusha asubuhi hii,
as long as God has given you something, you are a candidate of a reward.
ili mradi Mungu amekupatia kitu, wewe ni mtarajiwa wa ujira.
Even if you have little, you are still a candidate of a reward.
Hata kama yako ni kidogo, bado wewe ni mtarajiwa wa ujira.
Never compare yourself with the others.
Usiwahi kujilinganisha wewe na wengine.
Begin to function with what you have.
Anza kutenda kazi kwa kile ulicho nacho.
God is a rewarder.
Mungu ni yule anayepeana ujira.
He will reward every man according to his work.
Atampatia ujira kila mmoja kulingana na kazi yake.
In verse 21 and verse 23,
Mstari wa 21 na 23,
all of them were referred to as faithful.
wote waliambiwa ni waaminifu.
The one who had 5 talents and the one who had 2.
Yule aliye na 5, aliyekuwa na 2, katika mstari wa 21
In verse 21, he was said, well done, good and faithful servant.
aliambiwa hongera,
You are faithful over a few things.
mtumishi mwema na mwaminifu. Wewe umekuwa mwaminifu kwa madogo,
I will make you ruler over many things.
nitakufanya mtawala juu ya vitu vingi.
If you are faithful with a little,
Ukiwa mwaminifu kwa vichache,
God will put to your trust many things.
Mungu atauweka kwa uangalizi wako vingi.
In verse 23, well done, good and faithful servant.
Mstari wa 23, hongera mfanyikazi mwema na mwaminifu.
The Bible repeats itself here
Biblia inajirejelea tena pale
so that we may learn one principle.
ili tuweze kujifundisha kanuni moja.
It is not how much you were given.
Si kwa wingi wa kile ulichopewa,
It is what you did with the little that you were given.
ni kwa kile kichache ulichopewa ulikitendea kazi kivipi.
It is not how much you have,
Si una kingi kiasi gani,
but what you did with the little that God gave to you.
lakini kile ulichokitendea kidogo ambacho Mungu amekupa.
All of them had equal chances,
Wote walikuwa na fursa sawa sawa,
but two were faithful.
lakini wawili wakawa waaminifu.
Faithfulness is not in much, but in effectiveness of functioning.
Uaminifu si kwa wingi, lakini kwa ile upachiko ama uwezo wa kile unachokifanya.
Like this, number 3.
Andika hii ya tatu.
Commitment is the yardstick that measures faithfulness.
Aya, kujukumika ni kipimo kinachopima uaminifu.
The yardstick that measures faithfulness is commitment.
Ratili inayopima uaminifu inaitwa kujukumika.
A leader is simply a qualified servant through the scale of commitment.
Kiongozi ni mtumishi aliyehitimu kupitia ratili ya kujukumika.
We know they are faithful when they are committed.
Twajua ni waaminifu wakati wamejukumika.
You are not faithful because you say you are faithful.
Wewe si mwaminifu kwa maana unatuambia umwaminifu.
The yardstick that measures commitment, faithfulness is commitment.
Mizani inayopima kujukumika, kuna pima uaminifu ni kujukumika.
Now, let's look at this.
Aya, tuangalie hii.
What happened to the person who had one talent?
Aliyekuwa na talanta moja kulitendeka nini kwake?
Why do you think the person with one talent never did anything?
Ni kwa nini unafikiria kwamba yule aliyekuwa na talanta moja hakufanya chochote?
What can we learn from this mean man?
Je, tunaweza kujifundisha nini kwa huu uchache?
Two things.
Vitu viwili.
Number one, the master was away.
Namba moja, bwana mkubwa alikuwa hayuko karibu, alikuwa mbali.
He is committed when the master is with him.
Huyu jamaa alikuwa anajukumika wakati bwana mkubwa yuko pamoja naye.
The absence of his master made him not to get committed.
Kutokuwepo kwa bwana wake mkubwa kulimsababisha asijukumike.
If you look in verse 14,
Ukiangalia mstari wa 14, Biblia inasema
the Bible says, Jesus called his servants.
Yesu aliwaita watumishi wake.
In other words, he was a servant.
Kwa maneno mengine, alikuwa ni mtumishi,
He was a worker, a leader, functioning.
alikuwa mtendakazi, kiongozi.
As long as the pastor is there, he is committed. He is available.
Ili mradi mchungaji yuko hapo, anajukumika, anapatikana.
As long as the pastor is seeing her, she is committed and faithful.
Ili mradi mchungaji wake anamuona, yeye yuko pale anajukumika, ni mwaminifu.
The day the pastor traveled,
Ile siku pasta atasafiri,
in the absence of the pastor,
pasta asipokuwepo,
she placed her tools.
anaweka vifaa vyake chini,
She cannot function.
hawezi fanya chochote.
The master being away tells us one thing,
Bwana wake mkubwa kuweza kuwepo, kutokuwepo inatuambia kitu kimoja,
that commitment is by self-initiative.
ya kwamba kujukumika ni kutoke kwako ndani yake,
Self-initiative.
yani kutoke ndani yako mwenyewe.
Kuna mtu anaweza akafanya vizuri akipangwa, akipangiwa. Lakini sasa kuna ile ya unajituma mwenyewe, self-initiative.
Kujituma mwenyewe.
Initiative
Ile kujituma
and integrity are two words.
na uadilifu ni mambo mawili.
Initiative is doing the right thing without being told.
Kule kujituma ni kufanya kilicho sawa pasipo kuambiwa.
Doing the right thing without being told.
Yaani unafanya kilicho sawa na haujaambiwa.
Integrity is doing the right thing while no one is watching.
Uadilifu ni kufanya kitu kinachostahili kufanya hata wakati ambapo hakuna mtu anakuangalia.
So it takes initiative and integrity for a man to be committed.
Inagharimu kujituma na uadilifu kwa mtu kuweza kujukumika.
They are the true marks of a servant.
Hizo ni alama zile za sawa za mtumishi.
If you do something well, the master or your boss, even in kwa kazini kwako, when the boss is there, you are committed, then something is a matter.
Kama hata kule kazini wewe unafanya kitu wakati ambapo bosi yuko tu pale, inaonyesha kuna kitu ambacho kiko kasoro.
Number two, this man thought his commitment will be to the master's benefit.
Namba mbili, huyu jamaa alidhania kwamba kujukumika kwake kutamfaidi tu bwana mkubwa.
Ati bora nijitoe na hii kitu, hii kazi sio yangu, hii ni mchungaji, sio mimi. Yani, I don't know where I do ministry.
Kule nakofanya huduma
There are people who think that the church belongs to the pastor.
kuna watu wanaofikiria kwamba kanisa ni la mchungaji.
Who think if they give, they are doing a pastor the favor.
Wanaona wakitoa sadaka wanamnufaisha mchungaji.
But I have come to discover from the Bible,
Lakini nimekuja kutambua kutoka kwenye Biblia,
everything you do in ministry,
chochote unachokifanya katika huduma
you are not helping a man.
haumsaidii mwanadamu,
You are helping yourself.
unajisaidia wewe mwenyewe.
The giving you give,
Matoleo unayotoa
you are not helping the church.
Hausaidii kanisa,
You are helping yourself.
unajisaidia mwenyewe.
The Bible says, give, it shall come back to you.
Biblia inasema toa ama peana, itakurejelea.
So when you give, you are helping yourself.
Kwa hivyo unapotoa unajisaidia mwenyewe.
You are not doing anybody a favor. You are doing yourself a favor.
Haumnufaishi yoyote, lakini unajinufaisha mwenyewe.
When you are praying for the ministry,
Unapoombea huduma
you are doing yourself a favor.
unajinufaisha wewe mwenyewe,
Because what you pray for,
maana kile unachokiomba kutoka
when God begins to answer the prayer,
Mungu anapoanza kujibu yale maombi,
the first beneficiary of your prayer is you.
atakayenufaika wa kwanza kwa yale maombi ni wewe.
That in Acts chapter number 12,
Matendo mlango wa 12,
they were praying for the release of Peter from prison.
walikuwa wanaomba Peter atolewe gerezani.
When Peter left the prison,
Petro alipotoka gerezani
he went to the intercessors that were praying for him.
alienda kwa wale waombezi waliokuwa wanamwombea.
If you pray that God will raise millionaires in this church,
Ukiomba kwamba Mungu awainue mamilionea kwenye kanisa hili,
when the grace of the millionaire happens, it will look for you first.
wakati neema ya mamilionea inaanza kutokea, itakutafuta kwanza.
You are not helping the altar when you are serving, you are helping yourself.
Hausaidii madhabahu unapotumika, unajisaidia mwenyewe.
About 23 years ago,
Kama miaka 23 iliyopita
I was serving a man of God.
nilikuwa namtumikia mtumishi wa Mungu.
Actually, 25 years ago,
Kwanza ni miaka 25 nilikuwa nacheza kinanda,
I was playing the keyboard. I was connecting the instruments.
nilikuwa naunganisha vyombo
And I would carry the instrument about 2 kilometers to the church.
na ningebeba vile vyombo kama kilomita 2 mpaka kanisani.
Hamna mkokoteni, hakuna boda. Unaweka na box za wakati ule za speaker inakatwa na msumeno na carpenter mwenye haelewi science ya sound. Kwa hivyo hiyo kitu inakukata ni kama iko na toothpick, vitu inakukatakata. Na ka speaker ni kadogo lakini box ni kubwa. Nabeba zote naenda hakuna stand ya microphone. Naeka microphone hapa, ile microphone iko na mkia. Naeka hiyo waya hivi inashikwa hapa, nacheza keyboard. Well, at a point I thought I am helping the pastor.
Kuna wakati nilidhania kwamba namsaidia mchungaji,
But I came to discover later on, everything I did under the man of God
lakini nilikuja kutambua mbeleni chochote nilichokifanya chini ya mtumishi wa Mungu
was a seed that I planted.
ilikuwa ni mbegu nilikuwa napanda.
Today, as I am serving in ministry,
Leo ninapotumika katika huduma,
I have never hired anybody to play the keyboard.
sijawahi kuajiri mtu yoyote kucheza kinanda.
I gave a seed of praying it.
Nilitoa mbegu ya kuicheza.
I harvest keyboardists in church today.
Nimevuna wacheza kinanda kanisani leo.
The things I was doing for my man of God,
Ndio vitu ambavyo nilikuwa ninamtendea mtumishi wangu wa Mungu.
I was not doing it to him.
Sikuwa namtendea yeye,
I was doing it to myself.
nilikuwa ninajifanyia.
The service you are serving your God,
Huduma unayomtumikia Mungu
it is you that is helping yourself.
ni wewe unayejisaidia.
The Bible says you will serve, and I will bless your bread and your water.
Biblia inasema utatumika na nitabariki maji yako na mkate.
You will serve. I will heal your sickness.
Utatumika, nitaponya magonjwa yako.
You will serve.
Utatumika,
I will take away barrenness from you.
nitaondoa utasa toka kwako.
You shall serve, and my Father shall honor you.
Wewe utatumika na Baba yangu atakuheshimu.
Everything you do, you are doing it to yourself.
Chochote unachokifanya unajitendea,
The giving you are giving, you are giving yourself.
kile unachotoa unajipatia.
Oh, I wish I'm talking to someone here.
Natamani nazungumza na mtu hapa.
So this wicked servant thought
Kwa hivyo huyu mfanyikazi mwovu
he is doing the master a favor.
alikuwa alidhania anamfanyia bwana wake kazi.
And she said, I will not use my gift.
Akasema sitatumia kipawa changu,
I will withhold my gift.
nitazuilia kipawa changu.
Siwezi nikajenga mtu mimi. He never knew he was building himself.
Hakujua kwamba alikuwa anajijenga yeye mwenyewe.
Hata kama sina point, sema amen. Let me try and wind this thing.
Hebu tumalize, tujaribu tumalize hii kitu.
There was one farmer. Mkulima moja.
Kulikuwa na mkulima mmoja.
And then, wakati, can I say it in Swahili?
Alafu yes sir.
Wakati wa Christmas ukafika, akaita hawa majamaa wote wanafanya kazi kwa kampuni yake. Akapatia kila mtu shilingi 10,000 10,000, si mshahara. Anawaambia hii 10,000 10,000 10,000 yote ni zawadi ya Christmas.
Wakafurahia wakasema, na leo boss sijui ni nini imemkujia. Hajawahi fanya hii kitu. Mbona? Wakafurahia. Siku wakaambiwa sasa mtakuja sijui tarehe 1 mwaka ujao. And the following day, siku ya Christmas yenyewe, akawapigia wote simu akawaambia hapana, nimechange mind. Nilisema ati mko ati mtaenda mpaka next year. Hapana, kila mtu aingie kazi venye anaingiaga, na mtu atoe ngano yake venye anatoaga hiyo ngano, aende anike kwa jua, na jioni ikifika atoe arudishe, na muendelee hivyo. Hakuna mtu anaenda mahali. Wakanungunika huyu mtu, na akawaambia mimi sitakuwa, managers hawayuko, mko peke yenu. So majamaa wakakuja. Ule mtu mwenye anatoa mangunia 15 20 kwa siku, anaanika, alafu jioni anayakusanya, anayarudisha kwa store. Alitoa moja, mwingine akatoa nusu. Wakakaa wakasema, as long as hakuna mtu anatuona hii kitu tunafaa kuwa tunajivinjari, lakini huyu mtu anajifanya bosi yetu, ametushikilia hapa, tuko kazini. Masaa ya saa 10 boss akatokelezea, akamwambia nimefikiria kitu ingine. Kila mtu ile gunia yote alikuwa ametoa kuanika aende nayo nyumbani, nimefikiria niwabariki. Jamaa wakaanza kuona haya, ningetoa 20 kama venye natoaga, nilitoa moja. Hear me. Anything you do, you are doing it to yourself.
Nisikilize, chochote unachofanya unajitendea.
You are doing it to yourself.
Najitendea mwenyewe.
You are doing it to yourself.
Najitendea mwenyewe.
Sema amen. Write this down. Commitment
Andika hii chini.
does not have a tomorrow.
Kujukumika haina kesho.
It operates on the now principle.
Inatenda kazi kwa kanuni ya sasa.
You will not be committed next year.
Hautajukumika mwaka ujao.
You are committed now.
Unajukumika sasa.
Hebrews 11 verse 1.
Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Now faith is, not tomorrow, now faith is.
Sasa imani ni si kesho, sasa.
John chapter 4 verse 23.
Yohana 4 mstari wa 23.
The hour cometh and the hour is now.
Wakati unakuja na huo wakati ni sasa.
There is a principle called the now principle.
Kuna kanuni inayoitwa kanuni ya sasa.
Not tomorrow, now principle.
Sio kesho, sasa.
Whilst I still have the breath, I will serve the Lord.
Ili mradi bado nina pumzi nitamtumikia Mungu.
Not tomorrow, now as I am breathing, I will worship him.
Si kesho, sasa ningali hai.
Not tomorrow, now.
Si kesho, sasa nitamwabudu.
So you will be committed now, not tomorrow, now.
Kwa hivyo utajukumika sasa, si kesho, sasa.
Write this down.
Andika hii chini.
Commitment does not complement personal interest.
Kujukumika haiwezi kuashiria yani matakwa ya kibinafsi.
It complements the demand or the desire of your master.
Inasaidia ama inachangia matakwa ya bwana wako mkubwa,
It does not serve your personal interest.
si ya kuweza kujinufaisha wewe mwenyewe.
Commitment serves the interest of your master.
Kujukumika kwako ni kwa sababu ya kuweza kuelewa ama kuweza kunufaisha matakwa ya bwana wako.
When he gave them the talents
Alipowapatia zile talanta
and he never placed a demand on them,
na pasipo kuwaweka madai juu yao,
it doesn't mean he does not require anything from them.
haimaanishi kwamba hatarajii kitu chochote kutoka kwao.
The Bible says, and the master came back
Biblia inasema na yule bwana mkubwa akarejea
to settle accounts with them.
ili kuweza kuangalia vile walivyofanya kazi.
Now, this is my point.
Sasa hii ndio point yangu.
It complements the interest of the master, not your personal interest.
Inalalia yale manufaa ama matakwa ya bwana wako, sio yako.
Wacha niulize swali. Saa 2 ya jioni ya asubuhi na saa 11 kwa wale watu wameajiriwa kazi, ni wakati gani wanafurahia sana? Ni saa 2 ama ni saa 11? Wacha niulize swali lingine. Monday na Friday ni siku gani wanafurahia sana? Wacha niulize watoto wa shule, opening na closing ni gani inafurahiwa sana? Nyinyi wote ni wakora. Commitment, listen to this, does not serve your personal interest.
Kujukumika si kwa sababu ya manufaa yako mwenyewe,
It complements the interest of your master.
inachangia matakwa ya bwana wako.
Unafaa kufurahia saa 2 kuliko saa 11.
Hey.
Unafaa kufurahia Monday, sio Friday.
Amen zikasafiri, ziko karibu Kagio. If you celebrate closing more than opening, huo ni mkora. Opening na Monday ni language ya watu ambao ni committed.
Aha, amen.
Saa 2 ni language ya mtu ambaye ni committed.
Yes.
Unaamuka sio ujifurahishe, unaamuka ukitaka nitafanya nini boss afurahie. Boss afurahiage saa 11 ikifika, kwanza anaona anapoteza. Anaulizaka saa 2 itafika lini hao majamaa waingie kazi. Sasa commitment ni kufurahisha boss wako.
Wow.
Interest sio zako, ni za boss. Uliza jirani yako, ni zako ama ni za boss? Unajua tunaweza kuwa tunatumikia hapa lakini unatumika na interest zako.
Aya.
Kukinyesha matope itokelezee, huwezi fika.
Aya.
Interest zako zime, lakini kama ni ya boss, kunyee kusinyee.
Aya.
Write this down.
Andika hii chini.
Commitment erases yesterday's disappointment
Kujukumika inafuta kuvunjika moyo kwa jana
and focuses on today's productivity.
na inatazamia manufaa ama kuongezeka kwa leo.
Erases yesterday's disappointment
Inafuta kuvunjika moyo kwa jana
and focuses on today's productivity.
na inaangalia uzalishaji wa sasa.
Kwa sababu umekuwa ukitoa na hujaona matukio ya kutoa yako. Umekuwa ukijitolea mpaka umefika mahali umekufa moyo. Na unasikia mtu akisema, oh, unajua tumejikakamua yote, miaka yote tunafanya hivi, tumekuwa tukisimama na hakuna kitu inafanyika. Commitment ina erase yesterday's disappointment na ina focus on tomorrow's productivity. Kwa sababu jana haikufaa na haikufanya vizuri, kwa sababu jana kiliumana haimaanishi kesho kitaumana. Kwa hivyo commitment inaangazia kesho, sio jana. Inaangazia yale yatatendeka mazuri, sio yale yametendeka mabaya. Hata kama sina point, sema amen ya afya.
Amen.
Sio mambo ya jana, ni mambo ya leo na kesho. Kama jana tulijenga jukwaa ikaanguka, hiyo sio mwisho. Leo tutainua jukwaa tena na isimame na tuendelee kuhubiri injili. That is commitment. Sema amen ya afya.
Amen.
Let me finish by saying this.
Nimalize kwa kusema hivi, kujukumika
Commitment runs the race of achievement, not maintenance.
huwa inakimbia safari ama mwendo wa kuweza kupata matokeo, si ili tu kutunza peke yake.
If your leader akuache 1 year, atakuta kenye alikuachia kikiwa sawa sawa. Ati akuachie church, for example, uachiwe aende US 3 years. Akirudi ataikuta ikiwa hivi. Ama atakuta, unajua kuna watu nilipea ushirika wa nyumbani. Akasema kuanzia wewe ndio utashikilia huo ushirika. Na wewe ushikilie huo ushirika. Mwenye kushikilia ushirika na washirika walienda namna hivi. Ukiachiwa ataikuta venye aliacha. Kama ansa yako ni ndio, atakuta venye aliacha, wewe ni mkora. Anafaa aikute ikiwa bora kuliko vile alikuachia.
Bora.
It is not about maintenance.
Amen. Si kuhusu tu kutunza katika kiwango kidogo, ni malengo ya kuweza kupanuka.
It is achievement. Aliwaachia 5, hakutarajia 5 akirudi. Aliwaachia 2, hakutarajia 2 akirudi. Alitarajia akute 10 kwa yule wa 5, akute 5 kwa yule wa pili, alafu akawaambia well done, you are a faithful servant. As long as it is focusing on achievement, that is commitment.
Kama unaangalia faida na kuongezeka, basi hii kujukumika.
Finally, commitment that does not have an option or an alternative.
Ya mwisho, kujukumika haina vijisababu ama haina nafasi nyingine.
A double-minded man is unstable in all his ways.
Mtu mwenye nia mbili, huyo mtu hajaweza kuthibitika katika njia zake zote.
Write this down.
Andika hii chini.
Commitment is not limited to time.
Kujukumika haikai tu katika wakati peke yake.
It operates with a principle called until.
Inafanya kazi kwa kanuni ambayo inasema mpaka.
Tumeanza kutoa pesa tujenge sanctuary.
Mpaka sanctuary iishe, until it is completed.
Mpaka imalizike.
Tutaendelea kutoa. That is what we call operating with a principle called until.
Hapo tunasema kwamba kufanya kazi kwa kanuni inayoitwa mpaka.
Prodigal son,
Ule mwana mpotevu
the parable of the lost coin.
na ile
Alifagia nyumba mzima mpaka akapata. Yani kufagia iliendelea mpaka wakati alirecover the coin. The lost sheep. Alitafuta kwa kichaka mzima na hakurudi nyumbani mpaka akapata the lost sheep. So commitment operates with a principle called until.
Kwa hivyo kujukumika inafanya kazi kwa kanuni inayoitwa mpaka.
Until tufike mahali tulitaka kufika, bado nitaendelea kushikilia. Until tupate kile ambacho tulianzia kutafuta, lazima bado nitaendelea. Until ufike pale, endelea. Until ifanyike, endelea. Until itendeke, endelea. Am I talking to someone here?
Yes.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
We can make a prayer.
Tunaweza kufanya ombi.
Father, help me.
Baba nisaidie.
Help me to be committed and devoted.
Saidie niweze kujukumika.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
I want you to make a prayer.
Nataka ufanye ombi.
Lord, help me.
Bwana nisaidie.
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 Lift your voice and make a prayer.
Inua sauti yako na ufanye ombi.
Zibrana zogiande bararira.
Likatola bazada.
Zoktaka paragadebata.
Librande.
Hatutaachilia, tutashikilia. Hatutaondokea, tutasimama na yenyewe. Lift your voice, make a prayer, make a prayer, make a prayer, make Lord's gathering.
Inua sauti yako, fanya ombi, omba.
Lift a voice.
Inua sauti yako, Lord's Gathering.
Zepreto zaparamiande, zeketalando zaprakatala bahande gade. Badagabala. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Oh, nita fanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Nitafanya
Oh, nitafanya, fanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi ya Bwana. Inua sauti yako, imba, nitafanya, fanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya. Inua sauti yako, tunaimba, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya, fanya kazi ya Bwana. Mara tena twaimba, nitafanya bila kulegea kazi,